Mtazamaji wa ITV katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, siku nyingine, wakati mwingine tunakutana pamoja. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja, tutaangalia vitu vizuri vitakavyojiri leo ambavyo vinahusu mambo ya mbegu. Tutaangalia mbegu basi za aina mbalimbali, matumizi ya mbegu, kazi zake na kila kitu, mbegu zingine za porini kabisa. Lakini zikija hapa, kama ninavyokuambia kwamba hatutupi kitu, ukienda porini okota mbegu zile, kwa sababu zinaweza zikakusaidia kupata kitu kizuri kabisa, kutengeneza vitu mbalimbali. Vitatengeneza hapa hapa, tutatengeneza. Lakini hapa nina huyu, wengi tumeshakutana na huyu, hichi kitu ni mbegu hii, huwa inakuwa kwenye miti fulani mikubwa mikubwa porini huko, utakuwa umeshakutana nao. Lakini humu ndani kuna mbegu na huu uko hapa, tunaenda kuona maisha haya jinsi ambavyo tunaweza tukakusanya mbegu, lakini pia zikawa kama kivutio kwako wewe mtazamaji, lakini vile vile vikakusaidia kuongeza kipato kwako wewe mtazamaji. Hatujawacha nyuma ubuyu, tuko nao hapa. Hii ndio mbegu pekee ambayo mimi nimeigundua haraka haraka, ubuyu. Unajua tena ubuyu kutengeneza juice nini na vitu vingine vingi kuhusu ubuyu. Kwa hiyo hapa utaenda kuona mbegu nyingi, lakini mimi binafsi zingine sizifahamu kiukweli kabisa, nikwambie mtazamaji, sizifahamu. Lakini nitakuwa naye mtaalamu wangu, lakini na yeye alinidokezea zingine hazifahamu majina yake, lakini anajua ni za porini, ila atatuelezea wanatengeneza vitu gani. Tutaenda kuona wanatengeneza vitu gani. Cha msingi na muhimu sana nachokuomba ni wewe mtazamaji ukae nasi mwanzo mpaka mwisho. Naye mtaalamu wangu Leonard, karibu sana watazamaji wa ITV.
Asante sana.
Nimewaambia leo tunaangalia mbegu katika kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle.
Ndio,
Tukiangalia mbegu zaidi, ubunifu zaidi kupitia hizi mbegu, kipi kinatupwa kwenye hizi mbegu, kipi hakitupwi.
ndio.
Tuonyeshe watazamaji wetu mbegu zako hapa unazikusanya wapi, kwa wakati gani, na malengo hasa ni yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli hapa tunazo mbegu za aina tofauti tofauti. Zipo mbegu ambazo tumezizoea, watu wote tunaziona, lakini zipo zingine labda mtazamaji inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kuziona. Zote tunazo hapa.
Kwa sababu hapa natamani mtazamaji uwe unamuonyesha na unamwambia, zingine unaniambia uzifahamu, lakini unazozifahamu naomba umuonyeshe mtazamaji, na ikiwezekana umwambie zinatoka maeneo gani, ili na yeye pale alipo anaweza akatengeneza fursa ya kujiongezea kipato.
Ndio, ndio, ndio. Sawa. Basi labda nikianzia hapa tunazo mbegu hizi. Ni nazi za kawaida ambazo zinaonekana zimekauka, nazi ambazo zimekauka hazijafuliwa bado. Lakini hizi hapa ni mbegu za mibuyu.
Ndio, ngoja nirudishe huko.
Ni mbegu za mibuyu.
Mibuyu inapatikana wapi kwa wingi?
Hapa Dar es Salaam ipo, lakini ukienda mikoa kama Dodoma, Shinyanga, hapa Tanzania mibuyu tunayo kwa wingi, pamoja na hizo nazi tunazo kwa wingi. Haya hapa ni matunda ya porini, ni matunda ya porini, hayaliwi.
Yanaliwa.
Haya hayaliwi, lakini ni mazuri kwa kuangalia, kwa kutengenezea mapambo. Watu wengi wanayapenda mapambo, hasa wageni ambao katika nchi zao hayapo. Hizi hapa ni mbegu za mti wa muwale, miti ya miwale, basi mbegu zake zinakuwa hivi.
Hii kubwa, hizi ndogo.
Mbegu hizi wageni wanaziita
Muonyeshe mtazamaji.
raffia seeds,
Imekaa vizuri kama magamba gamba ya samaki.
ya kama magamba ya samaki ndio. Kwa hiyo hizi zinaitwa raffia seeds. Tunatengeneza vitu mbalimbali kutokana na mbegu hizi.
Viko hapa tutaviona.
Tutaviona vitu vyote ambavyo tunatengeneza vipo hapa, tutaviona.
Sawa.
Kwa hiyo tunazo mbegu nyingi kama unavyoweza kuona. Haya hapa ni makokwa ya embe, makokwa ya embe. Lakini hizi pia ni mbegu ambazo kwenye miti mingi ambayo imepandwa hata hapa mjini, miti hii inaota, ni miti ya kupanda.
Lakini hii mbegu yake iko wapi sasa ambayo inaota?
Mbegu ikishapasuka, hii ikipasuka ile mbegu huwa zinadondoka. Kwa hiyo anabaki haya maganda yake, magamba yake ndio.
Magamba.
Kwa hiyo tunazo mbegu nyingi sana. Hizi hapa ni mbegu ambazo huwa zinaota ufukweni mwa bahari ya Hindi. Ya mimea yake inaota ufukweni mwa bahari ya Hindi. Kwa hiyo tunazo mbegu za aina tofauti tofauti. Hii ni miti ambayo wengine wanaita mihama.
Mihama.
Mihama, tunda lake linakuwa kama hivi, ambao ukipasua ndani inakuwa na mbegu nyeupe.
Ah, kwa huu muhama huu.
Tutaona namna gani ambavyo tunatengeneza vitu vinavyotokana na bidhaa hizi hapa.
Lakini hailiwi.
Hailiwi, hii hailiwi. Mbegu zote hizi tunazikusanya, lengo ni kutengeneza vitu vya mapambo.
Okay.
Tunatengeneza vitu vya mapambo, lakini pia wengine kuziona kwa macho. Watu wengi katika nchi zao hawana mbegu, huwa wanasoma tu kwenye vitabu. Kwa hiyo anapokuja hapa akiziona, wengi wanafurahi sana.
Au hata sisi wenyewe tukiziangalia tunazipotezea huko barabarani au porini huko, kumbe zina faida.
Hata sisi wenyewe ndio zina faida. Mbegu hizi hapa zote zimeshatolewa maganda ya juu tayari, ila hii inasikika kulia kitu fulani ndani, hii hailii kitu chochote ndani, ila hii sasa ina maana ndani kuna kitu.
Hii kama mbao kabisa.
Hii hapa kwa sababu ni ambazo tunaziokota ufukweni mwa bahari ya Hindi, tayari ilikuwa ina tundu sehemu, kwa hiyo maji yakaingia ndani, na humo ndani sasa kinacholia ni mchanga huo.
Kwa hii imetoka hapa hapa Tanzania.
Hizi zote zinatoka hapa hapa Tanzania.
Maana unajua hii ni kama mbao kabisa kabisa.
Mbegu zote tulizo nazo ni za hapa hapa Tanzania.
Wow.
Hizi hapa ni mbegu za miti ya porini pia, zinapendeza kwa kuangalia, zikiwa hazijakauka huwa zina rangi kama gauni la dada Neema hapa, zikiwa hazijakauka ndio.
Ah, inakuwa na hii rangi. Aise.
Lakini zikikauka ndo zinakuwa na rangi hii hapa. Kwa hiyo nazo ni mbegu za porini, watu wengi wanapenda kuziangalia kwa macho, haziliwi. Tunazo mbegu pia hizi hapa, hizi zote ni mbegu za miti ya porini. Hata kama kwa majina hatuzifahamu, watazamaji wanaoangalia wapo ambao wanazijua kwa majina, wanasema ile mbegu ya mti fulani, ile ni mbegu ya kitu fulani. Kwa hiyo labda mtu anaweza kauliza kwa nini sasa unazikusanya ikiwa huzifahamu? Sisi ni kwa ajili ya maonyesho. Siku hizi tuna watu wengi wamezaliwa mjini, vitu vingi wanavisikia, wanasoma, lakini hawajawahi kuviona. Kwa hiyo ukitaka kuona
Sasa wengine unawezekana hata sijawahi kuisikia, lakini nashangaa hapa kwamba hii ni nini.
basi ukija hapa Africraft unaviona vitu vyote hivi kwa macho. Bado tunazo mbegu nyingi, nitaendelea kukuonyesha. Labda watu wamezoea kusikia mti wa mninga, mti wa mninga.
Mninga
Ni mbao ambazo kwanza ni imara sana, haziliwi na wadudu ovyo na ni za bei ya juu.
una mbegu.
Lakini pia watu hawajaweza kuona mbegu ya mninga inafananaje. Hapa sisi tunayo mbegu ya mninga,
Wow, mbegu ipo hapa. Mtazamaji, tunataka kuona mbegu ya mninga inatazamaje, mbegu ya mti wa mninga.
mti wa mninga. Ndio,
Kuna wengine wetu hapo mtakuwa mmeshawahi kuiziona nyumbani, lakini wengine hatujawahi kuziona. Kwa wale ambao hawajawahi kuziona, ni wakati mzuri na sahihi wa wewe na mimi kwenda kuziangalia. Mtazamaji, tumefika hapa sasa kuangalia hizi mbegu za mti wa mninga. Unaona eh? Ukiangalia kama kipepeo, kama ua, kama hereni, kama nini. Mtaalamu wangu hapa atatuelezea vizuri na amezipata wapi.
ndio. Hizi ni mbegu za mti wa mninga.
Kama kipepeo
Ni mbegu nzuri sana kwa macho zinavyoonekana, na kweli watu wengi wawezekana watu wamekwisha kuziona, lakini wasitambue kwamba hizi ndio mbegu za mninga.
ni kubwa.
Hizi ni mbegu ambazo zinapatikana karibia nchi nzima, mahali popote ambapo kuna misitu huwa zinapatikana hizi mbegu. Lakini kwa kifupi tu hizi zimetokea mkoani Kigoma.
Wow.
Tumezipata hapa. Kuna mtu mmoja alitokea huko, kwa kuwa watu wetu huwa wanaposafiri akiona kitu anakuja ameleta, basi hizi zimetokea mkoani Kigoma.
Ili upate mbegu sasa kama hii hapa, na utakiwa huu mti huo umekaa miaka mingapi?
Ndio. Kwa kweli sina utaalamu sana wa historia ya miti, lakini ni lazima unakuwa ni mti ambao umeshakomaa vya kutosha, na unaweza ukakadiria labda miaka kuanzia 20, 30 ndio mti unaweza ukatoa mbegu kama hizi.
Aise.
Ndio.
Wow. Naona vitu vingi, naona una pamba.
Ndio.
Hii ni pamba nini?
Hapa tuna pamba. Hii ni pamba, ni zao la pamba. Nchi yetu huwa tunalima pamba.
Ah, okay.
Kwa hiyo ile pamba inapokuwa imelimwa, basi haya ndio mazao yenyewe ya pamba. Na pamba inatumika kwa matumizi mengi, kwa matumizi mengi. Unaweza ukawa labda unataka kutengeneza mito, unaweza ukatengeneza kwa pamba. Lakini pia tunajua pamba inatumika hata kutengenezea nguo viwandani, lakini hata matumizi ya nyumbani, unaweza kuwa labda una tatizo lolote ambalo unahitaji kitu laini, utatumia. Umeumia, unaweza ukafuta damu, ukafunga sehemu ambayo kuna tatizo, vitu kama hivyo. Lakini hapa mbele pia tuna ndimu. Hizi ni ndimu.
Ni ndimu lakini tumezikausha. Tunazikausha kwa ajili ya kuzitunza ziweze kudumu kwa muda mrefu. Wapo watu wengine ambao labda anazisoma tu kwenye vitabu, akija hapa tunamwambia sasa hizi ndio ndimu, na tunatengeneza pia viungo kutokana na hizi ndimu. Ndio.
Wow.
Lakini sio hizo tu, hapa tuna vibuyu. Hivi ni vibuyu ambavyo huwa tunatengeneza vikombe vya asili vya kunywea maji.
Kibuyu.
Kwa mfano hii hapa ni tunaita kata.
Vinkata vile.
Kwa hiyo unachota na kunywa maji safi. Ndio glasi za Mwafrika hizi.
Kwa lengo hasa ni lini?
Lengo tu ni
Bado mtu aje tu ashangae shangae.
aje ashangae na kuwakumbusha watu tumetoka wapi. Sio mtu mwingine unakuta ndani kwake amejaza glasi tu hizi za kawaida, labda vikombe vya plastiki, ameweka vitu vingine vya bati, lakini
Hivi nikitembelewa na mgeni nikampa maji ya kunywa huku hata niona mimi nanili.
utampa maelezo na atafurahi sana. Hata mimi binafsi nafurahi nikinywa maji kwenye chombo kama hiki. Vitu vya asili
Mtazamaji, hebu imagine hili hapa sasa, hiki ndio kama hiki tumekitoboa hapa, tumeweka maji afu ndo napelekea mgeni karibu maji.
ndio kama hiki, ndio. Ndio. Kwa anayetambua atafurahi sana. Mtu ambaye ni asili yake ni Mtanzania atafurahi ukimpa kama hivi.
Na hii yanapatikana mikoa yote ya Tanzania ama kuna sehemu zingine hazipatikani?
Hakika mikoa iliyo mingi tunaweza tukazipata hizi kata au vibuyu hivi.
Wow.
Mikoa mingi sana inapatikana.
Mtazamaji, unazidi kujionea vitu vizuri, vitu vilivyokuwepo, vingine kwa mababu na mababu zetu huko vizazi na vizazi hivyo vilivyopita, lakini kizazi hiki kinaweza kikawa kimesahau ama pia hakijawahi kuvitumia. Kama hizi kata, mimi binafsi nimewahi kuona tu ziki hivyo, lakini sijawahi kuitumia mimi kama mimi Neema. Lakini hapa sasa nashawishika na mimi kwenda kutafuta kimoja nikajaribu kukatumia. Yaani nafikiria siku ya kwanza kuanza kukitumia itakuwa vipi, ila nitajaribu kwa sababu tunaruhusiwa kujaribu, na wewe mtazamaji unaruhusiwa.
Sawa. Ndio.
Leonard ana vitu vingi hapa na bonge moja la kitambaa. Hiki ni kitambaa cha mababu zetu.
Ni kitambaa. Kitambaa cha asili. Hiki ni kitambaa ambacho kimetokana na magome ya miti. Huu ni mti kabisa. Umetengenezwa kwa asili,
Tugeuze hivi mtazamaji aone vizuri.
ndio. Tumetengeneza kwa asili, alafu inatokea kitambaa kama hiki. Wazee wa zamani walikuwa wakivitumia. Hizi ndio zilikuwa nguo zao za asili.
Wow.
Natengeneza nguo kutokana na magome ya miti.
Hii inafuliwa hii.
Na kitambaa hiki inapatikana mkoani Kigoma.
Unaweza ukajifunga. Kigoma na Kagera nadhani wanazo hizi.
Ndio, na Kagera pia, na Kagera. Itumika kama nguo, lakini pia hata watu wa heshima wakati wanapokuwa wamepumzika kwa maana ya kufariki, tunapotaka kumlaza mtu tunatumia nguo kama hii hapa.
Inatumika pia kama sanda.
Kama sanda, ndio.
Watu wa zamani.
Watu wa zamani.
Wow.
Lakini hata wa sasa ukitaka tunaweza tukakupumzisha kwenye nguo kama hii. Ni nguo ya heshima sana.
Wasee.
Tunaona hata viongozi wa kiserikali wanapoenda kwenye mikoa kama hiyo Kagera, Kigoma, basi moja kati ya zawadi ambayo wanapewa ni kitambaa hiki kilichotokana na magome ya miti.
Najaribu hapa kutafutia staili ya kila aina. Ukijifunga hapa inakuwaje?
Safi sana.
Haingizi baridi.
Haingizi baridi.
Mtazamaji, wakati ule upepo pepo mkali ukijifunika hivi kweli haingizi baridi.
Nzuri sana.
Kuna kijoto nakisikia huko. Magome ya miti haya.
Ndio.
Naona mtazamaji ilivyopendeza. Wow. Kwa hapo unaweza ukashona ukaongeza thamani ukatengeneza kwa staili nyingine ya kisasa.
Ndio. Hata mafundi wetu wazuri sasa hivi wanaweza kushonea suti.
Suti.
Piga suti yako nzuri ya kitambaa cha magome ya miti, ukienda kwenye matukio basi unakuwa ni mtu wa kwanza ambaye umependeza kuliko wote. Kwa hiyo karibuni sana Africraft, mtaona vitu vingi.
Hongera sana Leo.
Hii ni nusu ya makumbusho Africraft.
Kwa kweli naona ni makumbusho kabisa hapa.
Ni nusu ya makumbusho.
Kwa kweli hii mtazamaji ni makumbusho. Vitu ni vingi, vitu ni vingi. Mimi na wewe tunafurahia. Tunafurahia sana kuwa hapa. Leonard ndo mwenyeji wangu hapa, lakini tunaendelea. Usituache wala usibanduke hapo ulipo.
Ndiyo. Ndugu mtazamaji, hizi ni mbegu.
Mbegu pori.
Tunaendelea na mbegu pori. Ni mbegu ambazo tunakusanya zimedondoka kutoka kwenye miti mbalimbali. Sasa hii ni moja kati ya mbegu ambayo tunatengeneza bidhaa kutokana na mbegu hizi za porini. Mbegu hii ukipasua ndani unakuta kuna matunda, kuna mbegu zingine.
Mazuri.
Hizi hapa unaona zina rangi nyeusi na nyekundu, na hizi mbegu tunatengenezea vitu kama hivi hapa.
Zina rangi rangi.
Hiki ni kidani cha kuvaa shingoni kama alivyovaa dada Neema,
Wow. Kwa hiyo hiki hakijawekwa rangi popote.
hakijawekwa rangi popote.
Muonyeshe vizuri kwanza mtazamaji hizo mbegu, aone uumbaji wa Mungu.
Unaona hizi ndio mbegu zenyewe. Hapa ninaibandua taratibu, unaona naibandua.
Likiwa kabla halijafunguliwa linakuwaje? Kabla halijabanduliwa.
Likiwa halijapasuka linakuwa hivi, linakuwa limefunga kote kote.
Inakuwa hivi.
Kwa hiyo likipasuka, ukilipasua ndani ndio unakuta hizi mbegu inakuwa na rangi nyekundu na nyeusi.
Sisi tumeshaikutana nazo hizi mbegu.
Sisi tunachukua mbegu hii sasa na mbegu zingine ndio tunatengeneza.
Kwa hizi zote hapa ni mbegu.
Hizo zote ni mbegu
Tunapata kitu cha kuvaa shingoni.
cha kuvaa, urembo wa asili tunatengeneza sisi wenyewe.
Mtazamaji, hizi zote ni mbegu na ni lake hili hapa.
Ndio
Take. Wow. Aise, kimefaa.
kizuri sana.
Sasa wakati mnaokota hizi mbegu, ulijua kwamba ndani unaweza kukuta kitu cha aina gani?
Ndio nilijua, kwa sababu kabla ya kutengeneza kitu unakuwa umeshakutana nazo hizi mbegu mara kwa mara.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndo unajiuliza sasa, naweza nikatengeneza kitu gani kutokana na mbegu hii kikavutia, kikaweza kunipatia fedha. Ndio tunabuni vitu kama hivi.
Ni nzuri, hongereni, huu ubunifu mzuri. Ngoja niitoe hapa ni tuirudishe pale.
Ndio
Mtazamaji, kwa kweli ni kitu kizuri kizuri mno. Nani alitegemea kweli mbegu iwe na rangi nzuri hivi? Hii imepiga piga brush kidogo, imeng'ang'aa zaidi.
kidogo tu mafuta ya kawaida, mafuta ya nazi unashika hivi unapitisha kwa juu, basi inang'aa namna hiyo.
Mafuta meng'arisha tuna mafuta. Ni nzuri, yani nzuri mno.
Nzuri sana.
Tumetengeneza hapa hapa kupitia mbegu zetu hizi ambazo tumezipata bure kabisa.
Ndio ya za kuokota.
Wakati tumeenda kusafisha mazingira kule, umeokota okota mbegu, mwisho wa siku umesafisha mazingira, lakini umeweza kutengeneza ubunifu wa aina hii na pia umeongeza kipato.
Kwa hiyo tunaendelea na mbegu. Tunazo mbegu nyingi hapa. Tuna nazi. Tuliwahi kuona kwa mara ya kwanza nazi nimekuonyesha, lakini nazi hizi tunatengeneza kitu gani? Hii hapa ni nyumba ya ndege. Kuna watu wengine ambao akimuona ndege anaokota juu ampige, lakini kuna watu wengine akimuona ndege anatamani amsogeze karibu na yeye. Kwa hiyo ukitaka kuwa rafiki wa ndege unamwekea kiota hiki hapa. Ndege akija atatua hapa, ataingia ndani, atatengeneza kiota chake. Kwa hiyo hivi vyote vilivyoko hapa ni kwa ajili ya ndege. Unaweza ukawa unawekea chakula, ndege wanakuja wanakula. Huu hapa ni mtama, ni mbegu za mtama. Ukifungua hapa ule mtama unamwagika hapa. Ndege anakuja anatua hapa, anakula. Wakati anakula unakuwa unashuka taratibu. Unakuwa unashuka taratibu, kwa hiyo ndege anaweza akala. Kama unataka ndege wawe rafiki yako, basi unawekea chakula, unaning'iniza sehemu yoyote kwenye nyumba. Basi wakati mtama unamwagika kidogo kidogo hapa, ndege wanakuja wanakula. Kadri wanavyokula mtama unashuka, unashuka. Kwa hiyo siku zote ndege watajenga tabia ya kuja nyumbani kwako kupata chakula. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza mazingira mazuri na ndege.
I say.
Sio hivyo tu, bado tunazo mbegu za mti wa msufi. Hizi ni mbegu za mti wa msufi. Mbegu hii
Hizi mbegu hizi hazina hatari.
hazina hatari, ni mbegu nzuri. Ndani yake kuna pamba nyeupe. Ninaita pamba lakini zinaitwa ni msufi, mbegu za mti wa msufi. Sufi ni laini zaidi kuliko pamba.
Okay.
Kwa hiyo sufi inatoka humu, ndo tumeshaiweka ndani ya mfuko huu, na unaona mbegu hii niliyoshikilia ndo hii hapa, imepigwa picha. Ukipasua ndani unaona pamba yake ile inaonekana kwa ndani.
Kwa hiyo ndani ya pamba pia kuna mbegu zingine, yaani mbegu ndani yake kuna mbegu.
Kuna mbegu zingine ndo hizi nyeusi zinaonekana hapa.
Ndio hizi naona hapa nyeusi nyeusi.
Hii ni laini zaidi kuliko pamba. Watu wengi wanatengenezea mito ya kukalia, ya kulalia, lakini hata ile midoli ndani yake huwa inawekwa kitu kama hiki, sufi.
Aise.
Kwa hiyo mtu yote anataka sufi anakuja pia hapa, tunaweza tukampatia sufi kwa ajili ya bidhaa mbalimbali. Hizi hapa ni mbegu pia za porini, ni mbegu za porini ambazo huwa zinafananishwa na masikio ya tembo.
Ni kweli.
Ukiangalia zinafanana masikio ya tembo. Watu wengi wanapenda kuziangalia kwa macho, ni nzuri, zinavutia.
Kwa hiyo tunakusanya vyote hivi kwamba wageni waje waone, washangae vitu vya asili ambavyo vinapatikana hapa Tanzania.
Kwa kweli wageni watashangaa, hata sisi wenyeji tunashangaa.
Ndio. Ndio.
Kama hili boga, hili ni boga.
Hili sio boga. Haya ni matunda pia ambayo huwa ndani kuna kitu kinalia.
Hebu litingisha tingisha kama nazi ndani.
Kuna kitu kama nazi. Lakini haya nayo pia huwa ni kwa ajili ya mapambo. Kwa ajili ya mapambo.
Haya yanazaliwaje? Yaani yana uoteshaji wake ukoje?
Miti hii hapa nchini Tanzania ipo michache sana, ila sisi tunayo, tuna sehemu, tuna bustani yetu tumeupanda huu mti ambao huwa unapamba haya matunda. Hayaliwi, ni kwa ajili tu ya mapambo.
Na kwa hiyo hayaoti chini kama maboga, yenyewe yanatoka juu.
Hapana, hayaoti chini. Yeye anakuwa ni mti, anakuwa ni mti mkubwa unaota tu, alafu haya yanakuwa yananing'inia.
Jina lake unaitwa nini?
Kwa jina kwa kweli sijaweza kufahamu. Sijafahamu jina lake kwa sababu ni miti ambayo hapa Tanzania haipo kwa wingi. Tulipata mbegu yake, mgeni mmoja alitutembelea akiwa ametoka Australia. Ndio alikuja na mbegu ya mti huu, alafu tukapanda.
Okay. Na umeshaanza kutoa matunda hivi.
Ndio haya tumevuna kutoka kwenye mti wetu.
Inaonekana ni mti wa, sio mti ule wa kukaa muda mrefu.
Unakaa muda mrefu kwa sababu tangu tumeupanda na miaka kama 7 hivi tangu tumeupanda huu mti na unatoa matunda.
Tunajifunza, tunajionea, kwa sababu mimi mwenyewe vingine ndio naviona hapa kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa. Na wewe utakuwa vingine umeviona, ama kama ulishawahi kukutana navyo hukujua kama vinaweza kukusanywa na vikawa dili namna hii. Vikaweza kukuongezea kipato, vikaweza kukufanya utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia ukasafisha mazingira. Niko na Leonard, yeye ndio mgeni wangu hapa na yeye ndio mwenyeji wangu sehemu hii. Yaani ni mgeni kwenye kipindi chetu na ni mwenyeji wa eneo hili. Kwa hiyo vyote vyote yeye anahusika, na mimi na wewe tunajifunza vingi kutoka kwake.
Ndugu mtazamaji, hapa sasa tuko kwenye sehemu ambapo tuna mbegu za aina tofauti tofauti na tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti. Mbele yetu yupo Peter Thomas Shadrack, yeye ndio mtaalamu wa kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kutokana na mbegu ambazo tumezikusanya katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa Peter anatoboa mbegu ili baadaye aweze kutengeneza urembo kama huu hapa.
Anatoboa mbegu. Urembo.
Huo ni urembo ambao huwa tunaweka kama mapambo wakati wa sikukuu za Krismasi na hata kwenye matukio mengine mbalimbali tunatumia hizi mbegu. Kwa mfano hapa unaweza kuona hii ni fremu ya picha, lakini anaipamba kwa kuweka hizo mbegu nyeusi, na hajamaliza. Atakapomaliza itaonekana nzuri zaidi ya hivyo ilivyo.
Hizi nyeusi kama zetu tulizotumia kwenye cheni yetu kule, hizi mbegu au ni tofauti?
Ndio kama hizi hizi.
Ndio kama hizi.
Ile ambayo tulikuwa tumevaa hapa shingoni ndio mbegu hizi zinatumika. Halafu pale tunaongezea na zile ambazo zina rangi nyekundu na nyeusi.
Kwa hiyo kule pia hapa hapa picha ndo anazifunga zile.
Peter ndio anatengeneza vitu vyote hivi. Hapa tunazo mbegu za aina mbalimbali. Unaona tuna hizi mbegu nyekundu.
Guys, tushakutana nazo sana tukicheza cheza wakati watoto hivi.
Hizi nazo pia zinatoka kwenye miti ya maua ambazo tukishazikusanya baadaye zinatengeneza vitu vingi. Hii ni pete. Ni pete ambayo tumetengeneza kutokana na mbegu hizi hapa.
Ivae Leonard.
Vidole vyangu ni vipana sana. Ya, namna hii. Unaona?
Imependeza. Muonyeshe mtazamaji.
Pete nzuri.
Hizi ni mbegu.
Pete nzuri. Labda na ungejaribu vaa moja uone.
Mimi kidole changu kidogo inazunguka.
Yeah. Kwa hiyo ni pete ambazo ukienda dukani kama hujaambiwa utajua labda zimetoka nje. Kumbe Africraft tunatengeneza pete hizi hapa.
Kutokana na hizi mbegu.
Na hizo mbegu. Mbegu hizo pia tunatengeneza
Hicho cha mkononi.
vibangili hivi kama bangili za kuvaa tena mkononi. Peter, hebu tusaidie hapa. Yeah. Unaona ndugu mtazamaji, inapendeza sana. Ni mbegu ambazo tumeokota kwenye miti ambayo inaota hapa hapa nchini Tanzania, lakini ukishavaa ni urembo mzuri kuliko kununua vile vitu ambavyo vinakuwa vimeingizwa kutoka nje ya nchi. Urembo mzuri sana.
Wow.
Sana sana.
Lakini pia tunazo, hii ni pete imetengenezwa kwa mbegu za mtama. Huu ni mtama wa kawaida ambao unaufahamu.
Du,
Tunaunganisha tu pamoja kwa kutumia gundi, hauozi,
haviozi. Nikinyeshewa na mvua nikiwa nimevaa hii pete.
inaendelea kubaki hivyo hivyo. Ni mbegu za mtama, inatengeneza pete nzuri, ukivaa unaonekana ni mtu tofauti na watu wengine.
Muonyeshe mtazamaji kwa kweli. Mbegu za mtama.
Huu ni mbegu ya mtama, lakini imetengeneza nini? Pete safi, inapendeza.
Wow, ubunifu.
Tunazo mbegu za aina mbalimbali. Hizi zote ni mbegu ambazo tunatengeneza pete, lakini sio mbegu tu peke yake. Tunatengeneza pete hata kwa vitu vya kuokota kando kando ya ufukwe wa bahari ya Hindi.
Visimbi hivyo.
Ya hivi hapa ni wale wadudu wadogo wadogo waliokwisha kufa na wanaletwa na mawimbi ya bahari. Wale wanaotembea kwenye fukwe za bahari ya Hindi wanaviona sana vitu hivi. Tunaokota, tunatengeneza pia pete nzuri sana, inapendeza. Pia tuna wateja ni wengi sana, wateja ni wengi sana.
Hivi na wateja hivi vitu wanavielewa?
Tuna mawe haya, sio mawe, hizi ni glasi, ni chupa zile za kioo, zimeshapigwa na mchanga wa baharini mpaka zimepauka. Baada ya kupauka, tunatengeneza pete pia. Hizi zote ni pete za aina tofauti tofauti. Haya ni mawe ya baharini, tengeneza pete za aina tofauti tofauti.
Ya baharini pia.
Vitu vinapendeza, vitu vinapendeza sana sana kabisa.
Kwa kweli ni ubunifu, inaongeza ajira, inasafisha na mazingira.
Ndiyo, safisha mazingira. Tunazo aina mbalimbali za pete. Kuna vizibo vya chupa, lakini navyo vinatengeneza pete.
Pia bia.
Tuna hizi hapa, huwa zinakuwa kuna kahawa ndani yake, watu wanatupa. Tunatengeneza hereni, tunatengeneza hereni,
Wow.
hereni nzuri. Hizi hapa ni pete pia ambazo zimetokana na mbegu ya mti wa miwale.
Ule tuliona mwanzo kule.
Mbegu ule tuliona mwanzo. Mbegu hii ukiipasua ndani tunapata mbegu kama hii.
Okay.
Ukipasua ya maganda yake ya juu, basi unapata mbegu kama hii. Na hii ukiikata sasa ndio unapata mbegu kama hii.
Ikiwa imechorwa chorwa hivi hivi.
Hivyo hivyo, yani hayo ni asili, sio kwamba tumechora. Ni asili.
Okay.
Ukishakata tu unakutana na kitu kama hiki kwa ndani.
Wow.
Kwa hiyo unaivaa ikiwa kama ni pete. Vitu vingi vyote hivi vinatokana na matunda ambayo tumeyaona pale, matunda mengi ndio hivi vyote.
Afu iko kama mbao. Mbegu zake.
Tengeneza hereni. Lakini pia tunazo mbegu za zao la mlonge. Hizi ni mbegu za zao la mlonge, zimekobolewa. Unaweza kuona zipo ambazo hazijakobolewa, hazijatoka maganda yake ya juu na zingine zimetoka. Hizi pia ni mbegu ambazo tunatengeneza mafuta. Mafuta mazuri kwa kula, ni mazuri kupaka kwenye mwili, yanalainisha ngozi vizuri, na matumizi mengine yote ambayo unaweza kuyatumia wewe kwa mafuta, unaweza kutumia kwa mafuta yanayotokana na mbegu hizi za mlonge.
Mtazamaji, kazi ni nzuri, vitu ni vizuri, kwa sababu nimekuambia hapa tunaangalia kimoja baada ya kimoja, na wewe umehakikisha kweli vitu vinawezekanika. Mbegu hizi hizi zinazotupwa huko, zinazojidondokea zenyewe porini, zinazodondoka huko, sijui zinaletwa na fukwe ya bahari, vitu mbalimbali. Tumeenda kuona kwamba hakitupwi kitu. Safisha mazingira yawe safi, uweze kupata vitu vizuri. Hapa mbele yangu pia hizi ni mbegu za ukwaju, lakini mwisho wa siku zitatengeneza kitu kizuri, na huu ndio ukwaju wenyewe. Yaani hapa kila kitu kinakusanywa, mtazamaji. Ukwaju kuna mbegu zake hizi hapa zitatengeneza kitu. Vitu ni vingi, kiukweli vitu ni vingi. Mbegu za kila aina, na mimi nimeipenda sana hii yangu iliyokaa kama panga vile. Tunashukuru sana kwa sababu hukutuacha kabisa kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Art and Lifestyle. Bwana Leonard, nakushukuru sana kwa sababu mtazamaji amejifunza vitu vingi, ameona vitu vingi vya kushangaza, vya kufurahisha na vimempa hamasa basi kule aliko kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua, kila kitu kinawezekana.
Asante sana. Ndio.
Ni wewe uweke juhudi, Uweke kwamba nataka nifanye kitu fulani, nataka usafishe na mazingira huko kwako, mambo yawe safi sana. Niwashukuru sana sana Africraft kwa sababu wameweza kuwa na mimi, wameweza kuonyesha vitu vyao vizuri, hawakuwa wachoyo kukufundisha na kukuhamasisha utunze mazingira huko uliko. Mimi naitwa Neema Kibanda na kushukuru sana sana mtazamaji. Tukutane tena katika vipindi vingine vya Art and Lifestyle. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV Superbrand. Kwa heri kwa sasa.